Mungu anatupenda na Mungu anatutetea kila wakati. Na rudi sasa 15, wanza sasa 3 hadi 5.
15 ya Mambo ya Nyakati wa Pili kuanzia 3.
3 hadi 5.
3 hadi 5. Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli.
Unasikia hapo, imeanza siku nyingi walikuwa hawana Mungu wa kweli,
wala hawana kuhani afundishaye,
hawana kuhani anaowafunza,
wala torati,
hawakukuwa na sheria.
Lakini walipomgeukia Bwana,
walipo sasa, hapo ndio ninajiuliza, Mungu kani? Hawakukuwa na Mungu muda mrefu, na hawakukuwa na mkuhani, hawakukuwa na sheria, lakini walifika viwango vya shida ikawalemea, ndipo wakasema pana, hii kufa imetuingilia, haya magonjwa, kupoteza, kulialia kila wakati, hata tumgeukia Mungu wa kweli. Ni kumaanisha kwamba walimjua Mungu wa kweli alikuwa, lakini hawakukuwa wanamfuata na kumtegemea. Wakati walipitia, ndipo wakachukua hatua ya kumtafuta sasa.
Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao,
katika machungu kulia kwao,
na kumtafuta, akaonekana kwao.
na kumtafuta, Ule Mungu akaonekana. Njo kwa maana tumekuja kusoma 12, inaonesha sasa halipowaonekania inatakiwa wafanye kiapo, wafanye kiapo, wafanye agano kwa ajili Mungu kutembee pamoja na wewe. Ni unaposhika agano, ukitembea na yeye, ndipo atachukua nafasi katika maisha yako, ndipo atakupigania, ndipo atakupa ushindi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na imani tunayochukua na Mungu ili tumtafute, ili atuonekanie, ni wakati tunapoomba. Amen. Wakati tunapoomba, si maombi mawili, si maombi ya Jumapili. Mtu wa Mungu, ninakwambia hivi, maombi ambayo unamtafuta Mungu, unamgeukia na moyo wako na roho yako na nguvu zako na akili zako zote, ndipo Mungu atakuonekania, kwa sababu umemupa nafasi. Hakuna kitu unaweza kufanya bila kuomba. Hakuna siku inaweza kupita bila kumtumikia, kwa sababu ni yeye umeshafanya agano na yeye. Hakuna vitu vya dunia vinaweza kukuzuilia, kwa sababu hauna chochote, kwa sababu adui ameingia, amefunga, ameharibu. Kupitia kila ameharibu sasa, na wewe umechoka, umekasirika, sitaomba kwa sababu nimepata hii shida, kwa sababu haya yamenikumba. Lakini anofanya agano na Mungu, hakuna chochote kitakuzuilia kwa ajili ya kumtumikia. Amen.
Amen.
Hakuna hata akikupa utamtumikia, hautamwacha kwa sababu umekuwa busy. Hata kama hauna utamtumikia.
Amen.
Shetani anaweza kukupa vitu mingi ili ukuwa busy ushinde kumtumikia Bwana, kwa sababu yoyote anaomgeukia, anaomtumikia Bwana, anaomuomba Mungu, Mungu umuprotect. Amen. Kwa njia nyingine ni swali unaweza kujiuliza ya kwamba kuna watu unaweza kuwa umejua walipitia shida kama uko nayo, ama kama ile shida ulipitia, na watu walikufa, Au watu walipata tu matokeo ingine tofauti na yako, na wewe uliingia katika hiyo shida na ukatoka katika hiyo shida. Elewe ya kwamba wewe uko kwa hesabu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu haezi kukubali ukufwe ama upatikane kama watu wote, kwa sababu gharama uliokuwa unatoa ilikuwa inahesabika kwake.
Amen.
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 Kwa hiyo tunapomuomba tunaamini. Waibrania 11:6. Tunaamini ya kwamba Mungu iko. Kwa hiyo anoamini Mungu iko, haangalie na kutazama shida anayopitia, kwa sababu ninaweza kupitia shida ni daraja ya shetani kwa ajili nimwache Mungu wa kweli. Mtu wa Mungu, mgeukie Mungu wa kweli. 6 inasema nini? 6, 11:6. 6 inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Ni kumaanisha walipomgeukia Bwana waliamini ya kwamba haya machungu, hiyo kilio, haya mambo ambayo yametufuata, tumgeukia Bwana. Waliamini. Ndio kwa maana walifanya agano na yeye. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Ni kumaanisha anomwendea Bwana, vile umekuja kumtafuta, vile unamwombaka kila siku, weka kwa hesabu ya kwamba Mungu yuko, anajibu. Mungu yuko, anaponya. Mungu yuko, anarejesha. Mungu yuko, anabariki.
Amen.
Siwezi kuponda muda wangu bure nisipoamini kwamba Mungu yupo. Mungu kani umegeukia, usipomtambua hawezi kumgeukia. Lakini kama unamtambua kwamba yeye yupo, utamgeukia, utamwachia kila ambacho unachopitia. Amen. Na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo unapomtafuta, elewa ya kwamba yeye atakujibu.
Amen.
Ili watu wajua kwamba kweli ulimgeukia, kweli ulimwacha, uliacha shida uliokuwa unapitia. Ndio kwa maana tunahangaika. Ndio kwa maana tumekuja mahali hapa kuomba. Ndio kwa maana tumekuja kumulilia. Kwa hiyo mtu wa Mungu, maombi ya leo ni tofauti na maombi ya kila siku, kwa sababu haya ni maombi ambayo yanayotoka ndani ya moyo, na haya maombi ya watu ambayo wamefika mwisho. Ijapo hauna na hiyo, watu wa Mungu, maombi ya leo inanipaka mimi swali, kwa sababu watu wamekaa wamepumzika, lakini Mungu ameweka ile kiu ya kuja kumuomba. Huwa namuuliza swali kwa maisha yangu mimi ambaye ni baba yenu, namuuliza Mungu swali. Kwa hiyo ni maombi ingine naombaka na uchungu, naombaka na uchungu, kwa sababu maswali ingine mwanadamu hawezi kukupa jibu. Anaweza kukupa chakula, anaweza kukupa mavazi, lakini hatakupa jibu ya swali yako. Kwa hiyo anaweza kukupa jibu ni huyu Mungu wakati utamgeukia. Bwana Yesu apewe sifa. Hata umefanya dhambi, mgeukie yeye tu. Amini yeye ako kwa ajili ya kukusamehe. Amini ya kwamba yeye ako kwa ajili ya kukusikia. Amini ya kwamba yeye ako kwa ajili ya kukutendea. Atakuheshimisha. Amen. Amen. Mgeukie. Mgeukie, yeye anajua njia atapasua. Yeye anajua njia atatumia. Anajua. Ndio kwa maana tulisema kwamba wanaomgeukia Mungu wanapata thawabu. Hiyo thawabu inakuwa katika urithi Ine ambayo niliwapa. Thawabu ni urithi ine. Ya kwanza kuwa strong, ni kuwa strong, kuwa na uhakika, assurance, kuwa na uhakika na maombi yako. Kuna mtu ambaye haamini maombi yake. Unaomba hapa hawaamini, hawaamini. Unaomba hapa hawaamini. Unajua kuna mtu ambaye anaweza kuja hapa, tunaichisha mgeni. Mgeni amekuja hapa, amehubiri, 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 ameombea watu, kunaisha. Mgeni anaenda ofisi apumzike, wewe haujaamini maombi amekuombea, unaingia tena ofisi ili akuja kuombee tena. Amen. Ukiamini hata hivi ninavyohubiri, unasema nimepokea, kunaisha, mimi Mungu wangu amesikia leo, kunaisha, Mungu wangu ametenda. Haamini, kuwa na uhakika kile umekuja kutafuta. Una uhakika na imani yako, agano uliofanya na Mungu, kwa sababu wao walifanya agano na Mungu wakafurahia, wakaonesha uhakika ya jambo ambalo waliotenda. Umeshafanya agano na Mungu, simama imara, atakujibu. Kuna watu ambaye hawana uhakika, kwa maana anakuja maombi, akimaliza akisikia kwamba kuna umekuja hapa, nimekuombea na maji, umesikia kwamba kuna mtumishi mwingine amekuja pale, njoo wewe ule, njoo wewe ule, umetoka hapo wewe, njoo wewe ule pale. Wale wanataka kuonana, njoo wewe ule, njoo kipa sasa. Lakini ulikuwa huko haujaamini, haujakuwa na uhakika na maombi ambaye na mafungo ambaye, njoo wewe ule kwa mganga, huyu ndio atamaliza hii magonjwa, hii shida iko kwenu, hii shida itamalizika na huyu. Leta sadaka, unaenda umetoa sadaka hapa, utowaki. Hapa ni kusumbua tu. Lakini kuwa na uhakika, amini, kwa sababu imani ni yako. Imani si ya Mungu, ni yako. Ukiitumia, ukikuwa na uhakika na maombi yako, na Mungu anafanya nini? Anatenda. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Ulipotoka nyumbani, mimi nenda leo maombi ya maombolezo. Hii maombi ya leo, unajua vile tunayoomba ni tofauti. Mimi maombi nilikuwa nayoomba nalia. Sijawahi, nilikuwa nayoomba nalia kwa sababu ni maombi ya maombolezo. Wakati mwingine ninaomba ikinikujia tunaanza kuzunguka kuzunguka kuzunguka, kama natembea kwa magoti. Ni maombi ambayo saa zingine ninaomba inakuwa hata kuhubiri hakuna kuhubiri, kwa sababu tumekuja kumimia machungu yetu kwa Mungu. Hatuna na muda huu, na si ibada ya watu wote. Una machungu, eh? Una mapito, eh? Kama unasikia kwamba wana Israeli walimgeukia Bwana, hawakumgeukia vile walivyokuwa, walimwaga machozi, walilia, walikaa kwa jua, ndipo walifika viwango vya kusema, kwa hiyo kupitia watoto wetu hata wakubwa wake kwa waume, yule ambaye hatamgeukia huyu Mungu tunayoabudu leo akufwe. Kumaanisha kwamba waliamini, walikuwa na uhakika ya maombi yao, ya kwamba haya mapito tumepitia yamepita, yametosha, tunaisha, tutafute Mungu wa kweli. Na wewe unajua Mungu wa kweli ako, unajua ako, lakini ukimtafuta atakuonekania. Pigia Yesu makofi mazuri. Atakuonekania, atakuonekania. Usikuwa Mtumishi wa Jumapili, lakini kubali ukuwe mtumishi wa kumtafuta Mungu kila wakati. Tunasema kwamba anokuwa na uhakika, anokuwa na uhakika ni system ya maisha. Mtu anokuwa na uhakika inamupa tabia ya maisha. Maana yake unakuwa mtu unique, unakuwa mtu tofauti, kwa sababu hautafaulu kwa design ya mtu mwingine, lakini una uhakika na maombi yako na imani yako na kiapo ambacho ulichofanya na Mungu. Amen. Kuna uhakika design yako tu, design yako tu. Hata hapa ninapohubiri wengine wananisikia. Tulikuwa mkutano fulani, tulipokuwa na hiyo mkutano, kuna mhubiri fulani ambaye waliotutangulia, nilipofika mahali hapa niliwapata. Sasa kuna siku alikuja hapa, mimi sikukuwa. Leo ndio ameniface tu, kaniambia, Bwana wewe iko aje? Wewe umetupata, mimi nimefika kanisa yako, nimepata vyombo unavyo. Bwana, ni nini wewe ulifanya kufika hivi wangu? Amen. Ni kumaanisha kwamba ukikuwa uhakika na Mungu unayoomba, atakupa design yako, atakupa tabia yako. Kuweza kwako hautaweza kama watu wote, lakini utaweza kwa system ambayo Mungu anakupea. Amen. Yeah. Mimi sifaulu kwa vyombo, kwa rambe, kwa mchango, hapana. Wakati namgeukia, nikimuita, anatenda. Ninahitaji kitu fulani, anatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Inatakiwa wakuwe na maisha ya upekee, kuwa na discipline ili usimame katika agano ambayo umechukua na Mungu. Lakini usipokuwa na uhakika, utaacha agano na utamgeukia miungu ingine. Na ukiacha huyu Mungu utatesa, kwa sababu agano ina malipo. Agano ina malipo. Tulikuwa na msichana wangu, tulikuwa naye jana nilipokuwa na mgeni. Alikwambia nini? Simama, wewe si uko na mic. Sasa nilipo jipresent kwake, mimi ni Pastor Dudu Kapanda Muyaya. Yeye alisema nini?
Alisema we ni mtu tofauti, haulingani na wachungaji wengine, amekufurahia na amekupenda.
Lingine, wewe si vema uitwe pastor. Si mimi najua kizungu kukuliko.
Si mzuri Si mzuri uitwe pastor, we ni nabii.
Hiyo ulikuwa unatunza ni yako. Amen. Nadhani hata huyu mzee anaongeaka. Huyu. Huyu na hakukuwa ibada hiyo jana. Yeye anasema wewe usiseme wewe pastor, wewe si pastor. Nani anakudanganya huyu? Anasema hapana, wewe ni nabii, ndio huyu. Lakini mimi sipendake kujitangaza. Amen. Kwa ule anaosikia ndio ananielewa. Inatakiwa utangulike kwa matendo, si matendo ikupa nafasi ndio uheshimikwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ukiomba Mungu sana, simama, kuwa na uhakika na maombi yako, usipuuze hata kama imechukua muda. Kuwa na uhakika ya kwamba nilimuomba Mungu na ninamuomba Mungu, haya mambo yatabadilika, yatabadilika, yatabadilika. Hata ikuwaje, yatabadilika, Yatabadilika.
Amen. Amen.
Kwa hiyo usipepe kuvundika moyo, kwa sababu umeshafanya agano na Mungu. Yeye ni mwaminifu, ako nyuma ya neno lake kwa ajili ya kutimiza. Amen. Yeah. Simama, simama.
Niliwaambia kwamba nimewahubiri, nimewafunza. Sasa hivi mimi naanza kutoka. Nadhani niliwatabiria hivyo, eh? Mimi naanza toka sasa. Sababu nyinyi sasa wale wanabaki, msipo grow kanisa lenu ikikufa imekufa, lakini mimi nimefanya kazi sehemu yao miaka mingi. Yesu amekaa na wanafunzi miaka 3 na kufanya huduma hata mwaka moja. Kunaisha umepata neema kwa sababu tuko kila usiku. Alikwambia nini? Alisema tunaenda ukuja kwetu.
Alisema mwakani ama mwaka kesho mapema.
Yeah. Amen.
Amen.
Mungu apate kuwasaidia. Number 2, urithi wa jina. Urithi wa jina. Hiyo si kitu cha kucheza nayo. Nadhani niliwafunza, tuliongelea kuhusu Jeremiah, tuliongelea kuhusu Jeremiah. Jeremiah Mungu alimuweka, Mungu alimuumba na akasema kwamba akaacha tu, akasema alipotoka kwa tumbo la mama akamfanya nini? Akamsafisha. Kwa nini Mungu alimsafisha? Alielewa kwamba kabla apewe jina Jeremiah alikuwa mtu ambaye hana jina, lakini alikuwa na roho ya kwao, madhabahu ya kwao, laana ya kwao ilikuwa kwa sababu ni damu ya mwanadamu. Sasa jina aliyopewa na jina yote ina roho ambayo inaweza kukufuata, inaweza kukupa tabia, inaweza kukusumbua, manake ni urithi. Kwa maana Yesu Kristo mimba iliingia kupitia Roho Mtakatifu na wakatoa jina ya kwamba mtu asimpe jina, lakini jina imetoka mbinguni. Waangalie wote majina yao ilitoka mbinguni, iko tofauti. Amen. Kwa maana ilifika kwa Ibrahimu, inatakiwa msikie vizuri mali ya Ibrahimu. Ibrahimu, Mwanzo 12:1 hadi 3. Ninapenda hiyo 3. Lakini Mwanzo 12:1 hadi 3, lakini napenda sana hiyo 3. Napenda hiyo 3. Mwanzo 12:3.
Mwanzo 12 kuanzia mlango wa kwanza hadi 3.
Nasomee tu 3, soma 3.
Mwanzo 12:3. Nami nitawabariki wakubarikio. Naye samani. Nami nitawabariki wakubarikio.
Rudi tu 2.
2. Nami nitakutafuta wewe, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na
Soma pole pole. Unaenda mbio wapi? Si huko dunia mzima inakusikia. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kuligusa jina lako, nawe uwe baraka. Rudi 1.
Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abrahamu,
toka wewe katika nchi yako, na jamaa zako, na nyumba ya baba yako,
toka katika nchi zako na jamaa zako, na nyumba ya baba yako,
enda mpaka katika nchi nitakayokuonyesha.
Yes.
2. Nami nitakufanya wewe uwe taifa kubwa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anasema nami nitakufanya. Huyu ni mtu ambaye hana jina. Mungu anasema nitakufanya mtu. Kabla sijaitwa Muyaya nilikuwa mtu, na ule mtu ako na roho. Kwa ajili Mungu anza na Ibrahimu, alianza nitakufanya wewe bila kumtaja jina. Alianza na wewe ili amtenganishe na roho ya vizuizi, roho ya kwao, ya nyumba ya baba yake, aiondoe kwa maisha yake yeye. Sasa aliposema kwamba nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, wewe taifa kubwa, wewe ni nani? Hana jina. Na Kukubariki wewe na kuligusa jina lako. Hapa sasa anaingia katika jina, ndimo sasa anaweka roho na waondoa roho ya urithi wa jina.
Amen.
Na wewe nitaligusa jina lako nawe uwe baraka. Ni kumaanisha wewe umebarikiwa, jina imekuwa baraka.
Amen.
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 Wewe umebarikiwa, jina lako limekuwa baraka.
Amen.
Mali wanapotaja jina lako watu wanabarikiwa. Presence yako inakuwa watu wanabarikiwa.
Amen.
Wale unaokutana nao watu wanabarikiwa. Mali unaoketi watu wanabarikiwa.
Amen.
Kwa sababu kani jina lako inaongelewa kwa mazuri, si kwa mabaya.
Amen.
Kwa hiyo ni roho mbili tofauti ya mtu na jina. Na Mungu kwa ajili unapomtafuta inatakiwa aguse kwanza utu, kisha akuje aguse jina.
Amen.
Ndio kwa maana kuna watu kanisani bado utu haujaguswa, lakini wamevaa majina, wamejibandika majina. Utawajua kwa utu na kujua kwamba utu bado, lakini ameokoka. Lakini ukisikia kikasirika vile anaongea, unafikiria, unachelewa. Sasa si anaitwa jina fulani kanisani, si ana kazi fulani, lakini utu bado haujaguswa. Kwa hiyo Mungu anapokuonekania kwa maisha yako, jambo la kwanza aguse utu. Ndio kwa maana aligusa Paulo, alianza na utu, akakuwa mlemavu ya macho, ili aliguse jina lake, na akamwambia utateseka kwa jina langu, kwa sababu yangu. Kwa hiyo mali Paulo alikuja alikuwa baraka. Mungu anapokupa jina, popote unapofika utakuwa baraka kwa watu. Amen. Sasa wewe wanapotaja jina lako ni sumu. Wanapotaja jina lako ni sumu. Jina inaonesha tabia yako mara moja. Jina inaonesha tabia yako mara moja. Ndio kwa maana Mungu alikuja kusema kwamba hautaitwa tena, akambadilisha jina, kwa sababu ndani ya jina mna urithi. Akafika kwa Yakobo akasema unaitwa nani? Na Yakobo akasema unibariki. Hey, wewe wengeomba magari, si wewe wengeomba majeshi wa kukuzingira, lakini Yakobo akasema wewe unibariki. Na akamuuliza, akaona kwamba amemuweka vibaya, unaitwa nani? Jina hautaitwa, kwa sababu jina lako inaweza kukutafutia mvita. Ndio kwa maana mimi hapa tulikuwa tunaongea na wachungaji kuhusu mambo ya jina. Mimi niko hapa bado ni kapasta kadogo, kapasta ka chini, kapasta ka chini kabisa. Sasa uanze kunibandika majina makubwa. Unajua kuna vita ya majina. Japo haujajua kujitetea, kujizuilia, hili wakati roho kubwa kubwa inaokufuata kwa jina na haujasimama strong. Bwana Yesu apewe sifa. Hautaweza. Kuna vita kubwa jana hapa nilisimama, hakuna mtu aliona, hakuna mtu alijua. Vita kubwa. Bebi ukuwa kiroho, hawenge kuwa kiroho, hawezi kutambua. Lakini ni kuna Mungu aliyo hai. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu mtu ni roho na jina mko roho. Kwa hiyo kuna maroho mbili ya utu wako, injapo hajatumika hadi utaenda utarudi. Hata tukibadilisha majina yako, tukakupee Mathayo, tukakupa Esther, lakini utu inatakiwa ubarikiwe, ubadilike.
Jina la Bwana lipewe sifa. Methali 22:1 inasema nini? Methali 22:1.
Methali 22:1, neno la Mungu linasema, heri kuchagua jina njema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu.
Ndio kwa maana ninasema watu wengi tunatumika sana kupata pesa. Watu wengi tunatumika sana kupata vitu, lakini hatujua kutumika ili jina letu iheshimika. Unajua hiyo? Mtu wa Mungu, ninakuambia tumika sana ili jina lako isiharibike. Kwa sababu jina ikiharibika, kwa ajili ya kuitengeneza itachukua muda. Mali inaweza kuisha, utatafuta mali utaipata. Ndoa inaweza kuisha, unaweza kupata mke mwingine ama mume mwingine na itaisha. Lakini ukiguswa kwa jina, kwa njia nyingine kwa kizungu tunasema reputation yako. Popote unapofika, popote unapofika ni nani? Wakitaja jina lako, hapana, huyu hapana. Ni nani? Hapana, huyu hapana. Ni nani? Huyu hapana. Na hiyo jina ya wingi inaharibika kwa vita ambayo wanavyo, si kupenda kwao, ni vita. Vita inaweza kukujia kwa sababu ya jina. Kuita Mkristo ni jina, inaweza kukupa vita. Mnielewe vizuri. Kuita Mkristo ni jina, inaweza kukuletea vita. Kuita mwokovu ni jina. Ndio kwa maana ukipata kashida kidogo hivi watu wanaongelea kuhusu wokovu yako. Yes, anaokoka. Yeye anaenda kanisa. Kwa nini? Yeye anafanya huduma. Yeye si mwimbaji, yeye si mwombezi, yeye si mhubiri, yeye kwani maana yake direct wanadharau jina. Lakini kwa ajili ya kutengeneza tena ile jina inaomba kazi. Kazi. Kazi ya kwanza ni toba, ya pili ni kuomba. Amen. Ukitambua makosa yako, omba Mungu, toba. Jina aweze kuitengeneza na maneno ya kinywa chako ya kujitetea. Unaweza kujitetea, unazidi kujichafua. Lakini ukitambua makosa yako, ukimwomba Mungu msamaha, atakutakasa na damu yake. Yeye ndiye atakutengeneza jina, atakupa jina. Anaweza kukufanya viwango tofauti na vile watu wanavyokuona, lakini anakuinua viwango vingine ili jina lako isichafuliwe. Usijitetee kwa mabaya ama mazuri, lakini mgeukie Mungu kwa njia ya kuomba msamaha. Yeye ataligusa jina lako. Jipigie Yesu makofi. Najua mafunzo ya leo inakuwaka mzuri sana. 3 ama C. Uhusiano, urithi wa uhusiano. Uhusiano ni kifunguo. Uhusiano ni kifunguo. Tunapozungumzia uhusiano unaokuwa kifunguo kulingana mtu mzuri ambaye umekutana naye, njoo atakuwa kifunguo ya maono yako, ya baraka yako, ya kusudi lako, ya huduma yako. Manake atakuwa daraja ya kufikia kwa unabii wako. Ni uhusiano. Sasa aina mbili ya uhusiano, urithi ya uhusiano. Uhusiano mbaya ni kufuri, ni loko. Kufuri. Manake unakutana na viwango vya watu ambaye ni wabesti, ambaye ni marafiki, wanaokuwa Kufuli ya kuzima maono yako, huduma yako, mafanikio yako. Lakini mwanzo walikuwa wazuri, eh? Walikuwa wazuri. Ulipokutana hata maombi hauombi tena, umeona level ulikuwa imeshuka kwa sababu ya uhusiano. Kwa hiyo kama huku mwana wa Mungu, ndio kwa maana tumeanza na kuwa na uhakika, kuwa na uhakika peke yako. Usipokuwa na uhakika wako utakimbilia kwa watu, lakini utakutana na watu ambaye kufuri. Hawakuje kwa maisha yako kwa ajili ya kufungua njia, lakini wanakuja kwa ajili ya kuzulia njia. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaokusaidia katika maisha yako si wale wewe unaopenda, ni wale wanaokupenda. Kwa ajili ya kutambua mtu kifunguu, si yule mimi ninapenda, hapana. Yule ninapenda anaweza kuwa kufuli, lakini anaokupenda ndiye atakuwa kifunguo, kwa sababu atabeba maono yako, atabeba sababu anakupenda. Mahali pana upendo hapana usaliti. Uhusiano. Wengi wanalia leo na shida unaopitia pale ni kwa sababu ya uhusiano. Aibu tunaopitia kwa sababu ya uhusiano. Magonjwa ni kwa sababu ya uhusiano. Tumepoteza kwa sababu ya uhusiano. Tunakosa usingizi kwa sababu ya uhusiano. Huduma yetu haisonge mbele kwa sababu ya uhusiano. Wale tuliokuwa tunauona kwamba ni wa maana sana, lakini ni mbwa mwitu. Ndio kwa maana uliona Daudi akakuwa mfalme kwa sababu ya uhusiano. Injapo Jonathan hakumpenda Daudi, angekufa, angefikia, kwa sababu walikuwa wameshampanga. Alikuwa kwa mikono ya Sauli, alikuwa kwa mikono ya Sauli. Lakini vile Jonathan alimpenda Daudi, siri yote alikuwa anaipokea kwa sababu kuna mtu alimpenda. Kumaanisha kuna uhusiano utasababisha ndoto yako itimilike. Amen. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo mtu anaomgeukia Bwana, rafiki wa kwanza ni Mungu. Rafiki wa kwanza ni Mungu. Uhusiano ni ndoa, ni mume, ni mke, ni watoto, ni wazazi, au wote hawa wanakuwa nyuma ya Mungu, kwa sababu wanaweza kuwa kikwazo ya kuzuilia kusudi la Mungu kwa maisha yako. Kila mtu ataenda kupeleka habari yake. Amen. Kile unachoongea hapa utaenda kukilipia huko, utakipata huko. Lakini kunaweza kuwa mtu mwingine ambaye kila siku we unaongea tu mabaya. Aha. Kwa sababu uhusiano. Mungu akuwezeshe. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Ni uhusiano kani unayo? Ni mzuri ama mbaya? Wale unao ni wazuri ama wabaya? Wanakujenga ama wanabomoa? Wanakupa shauri ama wanakusupport kwa mabaya? Ile ni wewe peke yako unajua uhusiano wako, si ni sawa? Kwa uhusiano mzuri yoyote, wakati wote unapopata shida aweze kukuacha, kwa sababu uhusiano mzuri ni kifunguu Ya jibu ya hitaji lako. Popote unapopata shida aweze kukuacha. Uhusiano mzuri ni jibu ya hitaji lako. Ndio kwa maana niliwaambia kwamba wapendanao, mwanaume anakuletea zawadi. Mume wangu ananipenda sana sana, niletaka zawadi. Lakini anaweza kukuletea zawadi ni msaliti, hakuna mpango kando. Amen. Mwanamke anaweza kukuletea zawadi lakini ni msaliti. Ndio wale unaonaka katoto kamezaliwa leo anasema amekufana. Mtoto akizaliwa siku moja aoneshaka uso kwamba amefanana na baba yake. Na uso kama ni baba yake sitaonekana. Lakini kama unasikia mama yeye peke yake anaanza kusema haka toto kamekufana, kuwa mekima pale, fungua macho. Sasa kama ni wangu sasa nifana, hakuna shida. Si leo ni siku moja bado ni katoto. Kama unakachukua pale unaweka kama mwingine tunafanana. Ndio kwa maana ukiona unazaa wanakafunga kitu kwa mkono, wanaweka alama. Lakini umezaa katoto siku moja anakuja kamekufana. Kwa nini wewe unaanza kuniongelesha hivyo? Elewa ya kwamba ule mtu hakukuwa mwaminifu kwako. Sasa nataka kuiba akili zako. Mtoto tu si wewe wa kusema mtoto amenifana. Watu wengine ndio wa kuona kwamba huyu mtoto, kwa sababu wao ndio wanaangalia uso ya mama na ya baba. Wanasema tunaona kwa midomo anaenda kwa mama, lakini kwa kichwa na macho ameenda kwa baba. Yes. Huyu amekufana kila kitu wewe. Pigie Yesu makofi mazuri. Shangilie Yesu na makofi mazuri. Wamama wanakuwaka vizuri sana. Kwa hiyo wanaweza kukupa zawadi kwa mama, lakini ni msaliti. Mama anaweza kukuipikia vizuri, lakini si upendo. Anaweza kuwa msafi, lakini si upendo. Anaweza kukuita my baby, my chocolate. Wewe unaita mke wako my baby. Hiyo si upendo. Amen. Upendo ni heshima. Heshima. Kwa sababu mtu akikuheshimu ameprotect jina lako. Akikusaliti amechafua jina lako. Hata kama mwanaume akitoka tu nje utafuta mwanamke mwingine, ule watacheka si ni mama. Njoo wanakuja kukuambia mume wake njoo ule. Yeye anasemaka mume wake njoo ule, au mke wake njoo ule. Utaumia na utatembea uso chini. Lakini mwanamke anaokuheshimu, mwanaume anaokuheshimu si msaliti. Amen. Amen. Pigia Yesu makofi. Ni kumaanisha kwamba kama unampenda pia Mungu aweze kuwa msaliti kwa Mungu. Utazidi kumwangalia yeye, utazidi kumtegemea kwa sababu umeshafanya agano na yeye. Unamletea sadaka kabisa, lakini wewe haumwamini 100%. Dada moja akaniambia kwamba niliachana na yule mwanaume. Sasa umekaa na sasa kuna wengine wanne. Kuna wengine wanne njoo wale wananizunguka sana. Sasa kwa hao wanne kuna mmoja nimeona kwamba hakutoa, wengine ni hivyo.
Sasa unataka, umekuja kwangu kufanya nini? Uniombee. Kwa ajili nikuombee kuhusu ndoa, achana na hao wanne wote. Hiyo ni ngumu kwa wewe kunielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Achana na wote ine. Sasa tukuje tuombe Mungu, Mungu akupe sasa ule ambaye hautakuwa na shaka. Kwa hao wanne utakuwa unaangalia, kwa sababu huyu ni mrefu, huyu mfupi ananipenda, lakini mimi sipendaka wanaume wafupi. Huyu mwembamba, huyu mkonde, huyu ananipenda, lakini mimi sipendaka tu wanaume tu mwili kidogo, napenda hivi vya matumbo kubwa. Sasa ule wa tumbo kubwa na yeye hakupendi, anakuchezea tu. Hapana, mimi sipende wanaume hana kitu. Mwanaume inatakiwa kuwa na kitu. Sasa ule ambaye wa magari si mwaminifu. Sasa ule ambaye hana kitu ndio anakupenda sana. Si unaona unachanganyikiwa? Kwa hiyo uache wote, Mungu akutafutia sasa watu. Hata wa slippers. Anza naye kwa slippers. Hiyo wengine walikataaka wakati niliwaambia kwamba hata anakuja na wheelchair. Mpende, anasema hapana papa, itakuwaje? Pigia Yesu makofi. Sasa uliza wale ambayo hawana wheelchair. Mwingine, si nilikuwa hapa mchana? Eh? Amenitumia message ya kwamba nilikuwa kwa mkutano, nikaangalia message. Pastor, mimi ni mgeni, nilikuja kuangalia kwa kanisa, ninataka nijinyonge. Message iko, ninataka nijinyonge. Nikasikia woga, kamaliza mkutano haraka, nikaenda nikaambia Albert kujia, Albert kujia. Nikaongoja Albert, nikaongoja Albert. Nikamwambia alikuwa ameshatoka. Nikamwambia uniongoje tu, mimi nakuja. Niongoje tu, mimi nakuja. Na akaniongoja tu na nikakuja. Nikamuuliza. Anasema, "Papa, mimi ni mgeni kutoka Kawalase. Nilikuwa jana kwa kanisa kwa ibada, lakini nikaenda. Unipigie kwa hii namba. Stress ni nyingi. Naomba papa unisaidie. Stress itanifanya nichukue kamba na nijiweke ama nikufe." Sasa wakati nimekuja, tumekaa, tunazungumza stress ya nini? Ni ya mume. Message. Ndoa. Anataka ajinyonge kwa sababu wamepata message ya mke mwingine. Inaonekana kwamba kuna kitu hapo. Lakini mume hakubali, yeye anasema hapana, aniambie ukweli. Sasa wanauliza, mume anasema hapana, mimi sina na mke. Yeye anasema hapana, uniambie ukweli. Sasa ukweli gani unayotafuta? Yeye unamuuliza, anakuambia mimi sijui. Kwa sababu wewe umepata message. Sasa kama umepata message, mtu akwambie akubali. Sasa nakuheshimu, si acha. Ni kumaanisha anakupenda. Aja. Nikamuuliza tu swali, ukijinyonga utapata nini? Na hakuna. Nikamsema ukijinyonga ni vizuri, utamwachia ule mwanamke. Mwanaume hatatesa, si umeshamwachia. Kuna mwingine ako. Sasa hao watoto, utatesa watoto. Na mke mwingine hatatunza watoto vile wewe uliwatunza. Haezi. Kuna wakati atakapika kitu hapo. Anasema, "Mimi ndio mama yenu, mlimroga mama yenu mkamkula." Hey, akastuka. Mwisho, piga magoti nikuombee. Kama unataka kujinyonga, wende ujinyonge. Wachiana wanaume.
Wote wameenda kufa vita. Sasa Mungu amekupa wako kuliko umtunze vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kumaanisha kwamba kinachoitwa upendo imebeba watu wengi, lakini wewe furahia tu na ule Mungu anaokupa, furahia tu kwa viwango alivyo, lakini akuwe si msaliti, anaogopa Mungu. Utakuwa na amani, unakula ugali na omena na unanona. Bwana Yesu apewe sifa. Umebarikiwa. Yaani amebarikiwa. Pigie Yesu makofi basi kama umebarikiwa. Na ya mwisho tumezungumzia kuhusu urithi wa maabudu. Watu wa Mungu, ninawaambia siri kubwa, urithi kubwa tunayoachia watoto wetu ili maisha yao ikuwe vizuri ni vile tunavyowapeleka kanisani, vile tunavyowahubiri, vile tunavyoomba pamoja na wao. Ni urithi. Mimi ninaokuhubiri leo ni urithi wa mama yangu. Eh? Unaenda shule, mama anakuita kuja kwanza, anakuwekea mkono, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ukirudi kuja hapa, damu ya Yesu. Asubuhi unaenda, amesimama kwa mlango, kila mtu anakuja anamwekea mkono. Hata je bombo muyai anakuwekea mkono, njoo wende. Usiku sikukuwa mwili kubwa hivi, nilikuwa kama vile mama wa kaka yangu, ndio mwili wangu. Na tulikuwa watatu wanaume wa kufatana, tunaikaa kwa kiketi kama hii, tunaikaa wote, na tuko na viketi mzuri eh? Wageni ndio wanaikaa, wakina baba ndio wanaikaa na viketi vyao, sisi tuko na uchafu. Sasa tumekaa na hiyo kiketi moja hii ya kulia, hiyo inafanya mbao hii. Hiyo tu, si ya plastiki, ilikuwa haijakuja ile. Sasa ndio sisi tutatu tunaikaa sisi wote, huyu amekaa kwa kona, tumekaa. Mama yangu anaipika kuku, mama yake ya baba ndio anabeba, anaweka, anamwekea wewe. Sasa sisi tutakula nini? Ile wanatupa tunakula kwetu. Baba na protect wa kwao. Lakini bombo ya asubuhi watoto wangu, usiku mkuja tuombe, anatuweka hivi kama vile kuku anaweka jogo yake, anaomba, analia. Oh, udongo unakula watu, hii udongo unameza watu. Anaomba, analia. Inchapo si maombi yake, sisi tungekuwa tumekufa. Urithi, chochote unachofanya, elewa ya kwamba unapanda kwa maisha ya watoto wako, baadaye italeta jibu. Vile nilivyo leo si kumaanisha ni vile nguvu zangu, kuna maombi ya mama yangu iko ndani, iko ndani. Unaweza kuwa Mungu amekuwezesha, amekuepusha kwa mambo mengi, kuna maombi ya mtu inaokuwa juu yako au juu. Kuna sacrifice ya mtu kwa maisha yako au juu. Urithi ni wa maana sana. Ukifunza watoto neno la Mungu, hautahangaika, hawatachafua jina lako. Watu wa Mungu, mjifunze tu kuikaa na watoto, wasome neno la Bwana. Wewe soma tu, wewe omba, wewe maliza kwa maombi. Chakula tu, usijifanye mzungu unakula na simu na unaache simu. Usijifanye mzungu, wewe si mzungu, ni Mwafrika. Weka ugali chini, ikaa na watoto wako, ambia katoto kamoja kama anze na hiyo maisha utotoni. Ni urithi. Maabudu nayo waabudu, ukikuwa mganga watoto watakuwa waganga.
Ngoja niulize swali. Mama Rosemary, wakati ulikuwa msichana, ulikuwa unaishi kwa nyumba ya mtu alikuwa na mganga wa kutibu watu? Si ni mganga wa milti shamba? Si ndivyo? Milti shamba ya kutibu watu, kuleta mti fulani, avocado, leta paipai, leta hiyo. Si ni hiyo miti yote inatibu? Si ni hiyo miti yote inatibu? Pastor, si inatibu watu? Si uganga inafanya kazi? Si ulijua hiyo vitu? Kwa nini? Kwa sababu alikaa akapata urithi. Hata saa hii akiona kwamba mtu ana ugonjwa fulani, hata kama yeye atumii, lakini akikumbuka, kwa sababu kuna ujuzi umebaki kwa maisha yake. Amen. Ni hivyo pia na tabia, na tabia. Sasa kama huku na miungu na watoto, ndio kwa maana unaona urithi huku na lunzari, ni lunzari, lozari, lozari, watoto wamevaa wote luzari. Anaanza hivyo usiku omba mara sita, atabeba tu luzari hivi hivi, atapanda na luzari, atapanda hadi mwisho. Si mzee, si nilikuita nikakupa pesa ukaninunulia na maji? Eh? Mzee? Ukapeleka na box ya maji kwangu. Sikukuwa na pesa, nimepewa na wale watu wa Luzari. Si ndivyo? Nimewaombea, wamekuja wa viwango vya juu. Pastor, siwezi wewe unizo niombee bure, chukua. Nikasema basi sina maji nyumbani. Mzee chukua. Mtoto wangu aliitisha mchele, enda. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kumaanisha kwamba Mungu unayoabudu, elewa ya kwamba ni urithi. Kwa sababu katika urithi kinacholeta, katika maabudu kinacholeta nguvu ni jina ya miungu unayoabudu. Buddha ni Mungu, wanamtaja na anafanya. Wa China ni ng'ombe, wanamuita. Ha? Hawa watu wengine hao wanavaa mapete, wanaita majina inajibu, kwa sababu wanadisi wanavyoabudu hiyo jina. Lakini sisi tumepewa jina iliyokuwa juu ya majina yote. Magoti yote itasujudia hiyo jina. Magonjwa yote itasujudia hiyo jina. Shida tunayopitia kupitia hiyo jina la Yesu Kristo itasujudia. Kwa sababu kilichotuleta hapa ni shida, na tukiabudu hiyo jina direct, si jina ambayo tunageukia, tukimwabudu yeye anajibu shida zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kweli unamwabudu katika roho na ukweli, umefanya agano na yeye, umemgeukia kwa ukweli, ama una shaka na yeye? Kwa maana katika kitabu cha Wafilipi 2:6 hadi 11. Nimemalizia hapo. Wafilipi 2:6 hadi 11. Nimemalizia hapo.
Wafilipi 6
2:6 hadi 11.
2:6 hadi 11. Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkarimia jina lile lipitalo kila jina, ila kwamba Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na vitu vyote mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba.
Bwana Yesu apewe sifa. Pigie Yesu makofi mazuri. Nimemaliza. Kwa hiyo amini Mungu tunayotafuta katika mwezi huu amepewa jina, na hiyo jina ndio tunaabudu. Hiyo jina ndio urithi ambayo sisi tunayo. Alituambia sitawacha yatima, nitawatumia msaidizi. Ni urithi kwa sababu yeye ni roho, na ukifungua moyo wako ataingia, na akisha ingia ataikaa, mtakula na yeye. Amini usiku wa leo katika maisha yako, katika mipango yako, Mungu anatawala. Amini Mungu anatawala. Wiki hii ninaikabidhi mikononi mwake kwa jina la Yesu. Wiki hii maisha yako ninampa kwa jina la Yesu. Popote unapokanyaga nyao ya miguu yako, yeye akutangulia kwa jina la Yesu. Mipango yako yote yeye aione kwa jina la Yesu. Kusudi na ila unayopanga yeye atimize kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi na kuja umtolee sadaka.
Amen.
Nina hakika mumeomba sana. Na kata, umekata? Umekata? Kata sasa.